Mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majdi Mwanga amemrudisha kwenye nafasi yake mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kidogobasi kilichopo wilaya ya Kilosa Rashid Salum Mateleka baada ya mtendaji wa kijiji hicho Rhuama Kingamkono kumsimamisha kazi bila kufuata sheria na taratibu za uongozi. Hayo yamebainika mara baada ya mkuu huyo wa wilaya Majdi Mwanga kutembelea kijiji hicho katika mwendelezo wa ziara zake za ukaguzi wa miradi pamoja na kutatua kero mbalimbali za wananchi, ambapo amechukizwa na hali hiyo kwa baadhi ya viongozi wa vijiji kufanya maamuzi bila kufuata taratibu na sheria, ambapo ametoa ufafanuzi na kumtaka mwenyekiti wa serikali ya kijiji kurejea katika nafasi yake. Naitwa Mikandaba na hii ni ripoti kutokea Kilosa.
Kaa chini. Halmashauri, subiri. Halmashauri ya kijiji, subirieni, mimi leo nimekuja kuwafundisha. Halmashauri ya kijiji inakaa kama nilivyosema, inaandaa zile tuhuma za mwenyekiti, zinampatia mtendaji, anamwandikia mwenyekiti tuhuma zake zote. Baada ya hapo siku 7 zile, ajibu asipojibu, unamwandikia nani barua? Mkurugenzi, si ndivyo eh?
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Anamwandikia nani?
Anamwandikia mkurugenzi, lakini anamwandikia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Anampa kopi mkuu wa wilaya kwamba mzee, huku vinaumana huku. Mkurugenzi akishaisoma atakuja kutatua na nini. Akiona kweli mwenyekiti ana makando makando, anamwandikia mkuu wa wilaya, sawa barua kwamba wananchi wa eneo fulani, kijiji fulani, Kidogobasi wanahitaji kumng'oa mwenyekiti wao madarakani. Na mimi nakuja hapa kwa Kujimambo Afai na timu yangu, tunaanza tena kikao cha halmashauri kuu ya kijiji. Wanampigia kura ndani ya ofisi, ndani kule wanampigia kura kutokuwa na imani na mwenyekiti. Wakishampigia kura za wazi, sio za siri, hivi hawa wanakaa huku, hawa wanakaa huku. Siku hiyo hiyo tumeshaitisha mkutano mkuu Zege ya Ilali. Mkishamaliza, kura zikiwa ni nyingi ambazo hazimtaki, tunatoka nje kwenye mkutano mkuu, tunaweka jiwe na mwenyekiti. Wanaotaka kukaa kwenye jiwe, mwenyekiti abaki. Wanaosema mwenyekiti aondoke, wakae nyuma yake. Tuko pamoja eh? Mnapiga mstari hivi, hata kama mko 2000 mnapiga mstari. Sisi hatumtaki mwenyekiti tena, tunakaa nyuma yake hapa, tumtaki. Tunahesabu kura, zikiwa nyingi za kutokumtaka mzee, ninarudi hapa kwenye kiti, namwambia mzee, kwa matokeo haya kuanzia leo wewe sio. Tunamchagua mwenyekiti wa kitongoji wa eneo husika jirani pale, au mwaminifu katika wote, tunamkabidhi kijiji chetu kwa muda. Alafu baada ya siku ngapi? 90 60.
Siku 60.
Siku 60, sio 90.
Siku 60 kwenye maeneo ya vijiji.
Maeneo ya vijiji siku 60. Mkurugenzi mtendaji anatangaza uchaguzi. Tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji. Sasa niwaulize, Mheshimiwa Diwani, tangia asubuhi nimekuambia DC wako anafanya kazi na maneno mangapi? Mawili. La Kiingereza moja na la Kiswahili moja. La Kiswahili imesema juu ya utaratibu, Kiingereza procedure. Je, utaratibu umefuatwa hapa? Nauliza, utaratibu umefuatwa? Haukufuatwa. Hata kama ana madhambi kiasi gani, hatumng'oi mtu. Ipo siku mtasema na diwani naye kae pembeni. Ipo siku mtasema DC hatumtaki, kaa pembeni. Hakuna utaratibu wa serikali namna hiyo. Wewe piga kofi, usipige kofi, hakuna utaratibu wa namna hiyo, haupo. Yaani una tofauti nyumbani kwako, una kitanda cha kwako wewe na mke wako, wewe kila mmoja anakuja analala. Haiwezekani. Lazima kuna utaratibu.
Tukiwa na serikali, Mheshimiwa Diwani, tukiwa na serikali ambayo haifuati utaratibu, ipo siku leo si niko huku, ipo siku watu wote wa Kidogobasi nitawakuta wako nyumbani kwangu wote na wako kwenye kitanda changu. Sikuna vijana hapa eh? Hey, huo sio utaratibu. Tumeelewana vizuri? Huyu wala sihoji eti arudi au asirudi. Tena kakaa kwenye kiti chako pale.